Kwa muda mrefu,
Fiacre yabaye igihe kinini,
na nina imani alikuwa na baridi kwa muda mrefu.
kandi ndizeye ko yarafise imbeho mu gihe kitari gito.
Sasa ukiangalia hapa panatuonesha picha nyingine,
Uriko uritegereza ngaha tureka iyindi shusho,
ndio tunaona kumbe mwanamke analeta moto.
niyo tubona ati kumbe umugore azana umuriro.
Jamani, vijana na wababa, mlikuwa mnajua hilo jambo?
Mbega imisore mwese, umugore azana umuriro.
Mwanamke analeta moto. Kama una mwanaume jirani yako au mwanaume yupo, kama kuna mwanaume tu jirani, hata kama sio mume wako, mwambie mwanamke analeta moto.
Nimba ufise umugabo iruhande rwawe canke umumama, abwira umugore azana umuriro, umugore azana umuriro.
Nini? Aha, ubarikiwe nyumbani. Wanamwambia mfalme kwa sababu amezeeka,
Babwira umwami kubera yari yashaje
atafutiwe mwanamwali alale karibu na kifuani mwake, amtie moto.
arondererwe umwigeme amufumbatire amushire mu muriro.
Maana yake kama amtie moto, alikuwa na moto huyo?
Nimba amushiramo umuriro wumva yari afise umuriro?
Alikuwa na moto?
Oya, oya,
Sasa Fiacre alikuwa na moto? Jamani, alikuwa na moto? Hakuwa na moto.
ntiyarashushe.
Kwa hiyo mwanangu, unaenda kupata kifukuza baridi.
Ugiye kuronka ikizokwirukana imbeho,
Haleluya. Kifukuza baridi kipo jirani yako hapo hapo.
uronse ikizokwirukana imbeho iruhande rwawe.
Alafu kifukuza baridi kikiwepo,
Hanyuma icirukana imbeho gihari,
kuna jinsi mtaona
hari ukuntu muzobona itandukanye.
utofauti. Mngoje wiki moja tu
Murindire gusa indwi imwe gusa muzobona.
mtaona. Bwana Yesu abariki.
Amen.
Ningelikuomba sasa kiwe kifukuza baridi cha maisha yote.
Nari kugusaba kizobe cirukana imbeho mu buzima bwawe bwose.
Ndiyo maana tunafanya hivyo.
Nico gituma tubigenza.
Sasa basi, naona mwanangu, unaona je, tuendelee mpaka jioni au unasemaje?
Reka rero
Au tunakuchelewesha sana? Bwana Yesu awabariki. Jana hawajui binti ni wa nani.
baje mu ruhande rw'umusore ntibazi umukobwa n'uwani.
Sasa mvira tubabwire.
Acha tuwaambie,
Ubu ni ubukwe bw'umusore yitwa Fiacre Nduwayo Fiacre, mwene Nsengiyumva Anatole
hii ni harusi ya Nduwayo Fiacre na baba yake ni Nsengiyumva Anatole, Ihorimbere Marina.
na Nihorimbere Marina. Ndio hao wazazi ambao tumesimamisha hapa, ambapo wamelea vizuri.
Na babavyeyi twahagurukije abo bareze neza.
N'umuhungu yavutse itariki 7 z'ukwezi kwa gatandatu 1993,
Kijana alizaliwa tariki 7 mwezi wa 6 63,
akaba aba mu Buterere.
wanaishi Buterere.
Buterere aho nyene Bujumbura. Yashimanye n'umukobwa
Alimpenda binti
Niyokwizera Rachel,
Niyokwizera Rachel,
mwene Muhimanyi Janvier na Muhindo Justine. Bari kuhaguruka nabo nyene tubabona.
babake ni Muhimanyi Janvier.
Murababona? Reka namwe tubaramutse.
Acha tuwasalimu na nyinyi, Bwana wabariki sana, na nyinyi mlea vizuri,
Yesu abahezagire cyane. Mwaragize neza. Yesu abahezagire.
na nyinyi mlea vizuri, Bwana wabariki.
Nashaka kubaza,
Na nataka nimuulize,
mbese uremeye kubana n'umukobwa?
je,
Uremeye kubana n'umukobwa Kwizera Rachel nk'umugore wawe, ukazobana nawe ubuzima bwawe?
unakubali? Je, unakubali kuishi na binti Rachel kama mke wako kwa maisha yako yote?
Yego, ndavyemeye.
Hiyo kubali yake imekuwa kubwa mpaka nashindwa kumuuliza masuala mengine. Kwa maisha
Binti Rachel, unakubali kuishi na mme wako Fiacre kwa maisha yako yote?
unamkubali Fiacre kabisa ndio kama mume wako wa maisha?
Unamkubali awe mme wako ndoa ya lote? Ndiyo, nimekubali.
Bali lazima waniandikie hapa.
Kubera bemeye nibaze bansinyire, ariko sibazi ikibazo ejo canke hirya y'ejo ntimuzoza kuvuga ngo mushaka kutangiye.
Lakini niulize swali, kesho kesho kutwa hamtarudi mseme mnataka kuachana? Watakuwepo tena ili waseme na sisi tumekubali waachane.
Mbega uzobakoranya bakwemerere ko bakwemereye gutandukana?
Waangalie wote.
Barabe bose, raba abo watumiye n'umusore, abo watumiye ati nimubarabe, hindukira, hindukira, murabe abantu bose baje.
Uliyewaalika kijana unawajua, binti uliyewaalika unawajua. Mwatazame vizuri. Kama mnaona mtaweza kuja kuwakusanya wote bila kukosa hata mmoja, hapo tutakubali.
Nimba muzoshobora kubegeranya bose atakubura n'umwe, aho.
Aho tuzokwemera.
Serikali inawakubalia juu msigongane mangumi,
Leta irabemerera kugira ntimugwane mukomeresanye, niyo ibemerera kubaha divorce, urupapuro ruvavanura, ariko mu rusengero ntago dufise.
ndio inawakubalia kuwapa hati ya talaka ya kuachana, lakini sisi hapa kanisani hatuna hiyo. Tuko pamoja? Hiyo tunayo sisi kama mmoja amefariki,
Ico dufise tuvyemererwa iyo umuntu umwe yapfuye basi, nta bindi.
basi hatuna mbili. Niulize kabisa tena, uniambie vizuri.
Ndakubaze kandi umbwire neza, uyu musore wahagarikiye nk'umusore wawe, kuko pare ahagarara mu gishingo c'umuvyeyi.
Huyu kijana ambaye umemsimamia kama kijana wako, maana pale upande mwingine anasimama mahala pa mzazi. Je, atakapokuja kukwambia anataka kuachana na mke wake, wewe utafanya nini?
Mbega niyaza kukubwira akagira atandukane n'umugore wiwe, mbega wowe uzokora iki?
Nzobasubiza hamwe kugira ngo babandanye babana.
Amen.
Amen. Unasikia? Atawarudisha pamoja. Manake ameongea kwa kifupi.
Avuze mu ncamake, azobahanura basubire basubirane.
Manake atawashauri mpaka wawe pamoja. Sasa niulize na Shale wa binti.
Reka mbaze marene, mbega ukavuga ati jewe maze kurongorwa sinarinzi ko niko ameze, ati kumbe niko ameze, ati oya siniteguye kubandanya kubana nawe.
Je, nilivyoolewa sikumjua kama ndivyo alivyo. Kumbe ndivyo alivyo. Siko tayari kuendelea kuishi naye. Sasa wewe kama mama wake utafanya nini?
None nka wewe nka mama wiwe marene uzokora iki?
Na jewe nzobahanura kandi nzobasaba ko bogwiza amasengesho, kuko Yesu ari we yubaka urugo.
Amen. Amen. Chini ya picha yako kwanza.
Umugore wiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika ulimwengu wa mwili, kwenye serikali tayari walikuwa wameshaunganishwa, lakini mbinguni ilikuwa bado.
Mw'isi y'umubiri, muri leta bari bamaze kubateranya, ariko mu ijuru ntihari bwagere.
Pamoja.
Ndiyo.
Mbinguni ilikuwa bado.
Mw'ijoro ntibari bwasinyire, bamaze gusengerwa bazoba baronse uruhusha rw'ijuru.
Baada ya kuombewa ni ruhusa ya mbinguni watakuwa wamepata. Kwa hiyo wapige magoti tuombe kwa ajili yao.
Bapfukame dusabe.
Mchungaji, karibu tuombe sote.
Kaze mwungere.
Umepata neema kweli, hii sio ya kawaida.
Ibintu bisanzwe.
Amekuwa mzito kweli kweli. Wewe mjaona hicho kitu. Hivi mwanangu.
Mtakatifu Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu mwaminifu, Yesu mwenye neema, tunasema asante kwa neema yako.
Haleluya.
Asante Jehova Nisi kwa siku takatifu, siku iliyopata kibali mbele zako e Bwana. Tunainua jina lako, tunasema asante kwa upendo wa pekee ambao umeuona ya kwamba siku ya leo tuwepo mbele ya madhabahu yako Jehova Nisi, tukiliazimisha jina lako takatifu, jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu, tukiungana na mbingu kwa ajili ya sherehe hii ya leo. Asante Baba kwa ajili ya watoto wako ambao wametukusanya mbele za uso wako e Bwana. Ninaamini hata mbingu zimefunguka kwa ajili ya kusherehekea sherehe hii e Mungu. Tunasema asante, maana ni heshima kubwa hata katika ufalme wako. Unapoona watoto wawili wakiungana pamoja, wakiungana kwa agano takatifu mbele za uso wako e Bwana, mbingu zinashangilia, malaika wanashangilia Yesu. Oh, hata kuzimu imeaibika juu ya tukio hili Yesu, maana ni neema ya ajabu Yesu. Tumeona watoto wako wameshangilia mahali hapa, wamekuchezea Mungu kwa sherehe na shangwe, wakiwa na furaha ndani ya mioyo yao Yesu. Usiwache Baba, watazame watoto wako hao Yesu. Iwe ni ndoa iliyojaa baraka, iwe ni ndoa iliyojaa mafanikio Yesu, iwe ni ndoa iliyojaa utukufu ndani yao Yesu. Shetani asiwe na nafasi juu yao, mapepo yasiwe na nafasi juu yao, majini ya kila namna, maagano yote ya ukoo hayana nafasi ndani yao, bali Roho Mtakatifu utakuwa kiongozi wao. Baba, unawabariki sasa, unaachilia baraka zako juu ya uzao wao. Baba, wazae watoto ambao ni baraka kwao, hata ni baraka katika ufalme wako. Wazae watumishi watakao kutumikia katika ufalme wako Jehova Nisi. Shetani hana kibali cha kupanda mbegu mbaya ndani yao. Baba, juu ya uzao wao, matumbo yao yafunguliwe, yafanyike baraka. Uchumi wao ufunguliwe, ufanyike baraka. Wakutumikie daima katika maisha yao yote, wao na kizazi chao. Asante kwa maana hutawapungukia. Baba, wewe ndio utakuwa njia yao, wewe ndio utawapigania usiku na mchana. Fimbo itakuwa ni jina lako Yesu Kristo. Wala lapoamkapo Jehova litie jina lako Yesu. Hakuna uganga wala uchawi utakaosimama juu ya maisha yao milele, katika jina la Yesu. Nimetisha kila macho ya adui na roho za watesi juu yao hazina kibali. Baba, wafunike kwa damu yako Yesu Kristo. Waunganishe na mbingu yako Yesu, waunganishe na mbingu yako Yesu, kama walivyofunga ndoa hii Yesu, wamefunga ndoa na wewe Bwana katika ufalme wako Yesu. Baba, asante, tunasema asante kwa upendo wa pekee ambao umewachilia juu yao. Asante kwa maana hata mbingu zimeona, maana umewaunganisha katika ufalme wako. Asante katika jina la Yesu. Haleluya.
Bwana Yesu awabariki.
Gusenga
Atamfunua Shela.
araza kumufukura.
Tazamieni jamani.
Chete c'ubukwe.
Kwa njia kama hiyo, hapa hatuna ruhusa ya kuchana.
Muri ubwo buryo, aha nta n'uruhusha dufise rwo gutabura.
Kuchanika kwa hii ni mmoja ameenda.
Gutaburwa kw'ibi ni umwe yoba yatashe.
Bwana Yesu awabariki.
Umwami abahe umugisha.
Amen.
Mu maso ukanyongorera ko twobana, ni wewe rukundo nari ntegereje mu busore bwanje namaze gusengera, none tugiye kubana mukunzi wanjye. Ni wewe rukundo nari ntegereje mu busore bwanjye namaze gusengera, none tugiye kubana rukundo rwanjye. Arico nabura kutabaza ubu nduzuye, tuzajya tujya inama buri umwe n'ijisho